Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Wiki hii tunaangalia taasisi ya PASS. PASS ni taasisi iliyoanzishwa rasmi mwaka 2007 kwa lengo la kuchochea uwekezaji katika kilimo kwa kusaidia sekta binafsi kupata mtaji katika taasisi za fedha. Shughuli za PASS zinalenga kwenye huduma zilizogawanyika makundi mawili. Kundi la kwanza, huduma ya maendeleo ya biashara, na kundi la pili ni huduma ya udhamini wa mikopo. PASS inafanya kazi na zaidi ya benki 15 za biashara zinazokopesha wakulima, na mpaka kufikia mwaka jana, yaani 2017, PASS ilishadhamini kutoka katika mabenki zaidi ya shilingi bilioni 540. Na mpaka mwisho wa mwaka jana, mikopo ambayo tayari ipo mikononi mwa wakulima inafika bilioni 220.
Nikizungumzia kwamba tumedhamini mikopo, ni maana kuna miradi imeanzishwa iliyofadhiliwa na mikopo hiyo, na miradi hiyo imeongeza ajira. Sasa ajira inayozungumzia hapa sio ajira ile katika ofisi za umma, ofisi za watu binafsi, ni kwamba ajira katika uzalishaji. Kwa mfano ni kama kiwanda cha kusindika mazao ya kilimo, au kama ni mradi tu wa ufugaji wa kuku ambao umepanuliwa sasa umeajiri vijana wawili watatu, hiyo ni ajira. Kwa hiyo tuna track hizo ajira zaidi ya 210,000 kwa mwaka jana peke yake katika miradi iliyofadhiliwa mwaka jana imeweza kuzalishwa katika nchi yetu. Lakini tumeendelea kuangalia kuna changamoto gani katika nchi yetu, hasa vijana. Takwimu zinaonyesha kwamba takriban vijana 800,000 kila mwaka wanaingia kwenye soko la ajira Tanzania na hakuna ajira. Lakini sekta pekee ambayo inaweza ikachukua vijana wengi wakapata ajira ni sekta ya kilimo. Sasa tukizungumza na hawa vijana ambao wamemaliza vyuo, ambao hawana ajira au wengine hata hawajui kusoma, wanakuambia hawana pa kuanzia. Wanachokimiliki, mimi niliongea na vijana wakaniambia rasilimali ninayomiliki ni simu. Yaani hawana mali zaidi ya simu na nguo walizovaa. Hiyo ndio hali halisi ya vijana wetu. Kwa hiyo unakuta hawa vijana hawana nafasi ya kuweza kuingia kwenye uzalishaji kwenye sekta ya kilimo kwa sababu hawana mtaji wa kuanzia, hawana ardhi na hawawezi kupewa mikopo kwenye taasisi za fedha. Kwa hiyo tukaanzisha mpango maalum wa vituo atamizi, incubation centers. Tumeingia makubaliano maalum na Chuo Kikuu cha Sokoine, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine Morogoro, na taasisi ya utafiti wa mifugo Kongwa, TALIRI, Tanzania Livestock Research Institute. Tumesaini mkataba maalum wa maelewano na taasisi hizi mbili, wanatupatia eneo katika maeneo yao. Kwa mfano pale SUA Morogoro tunaanzisha kituo cha incubation atamizi kwa ajili ya vijana kujiingiza katika kilimo. Kwa hiyo tunajenga kituo hicho tumeanza kwa kujenga greenhouse kama 50, tutaendelea kujenga mpaka 100 mwanzoni mwa mwaka ujao kwa ajili ya kuzalisha bidhaa za mboga mboga. Na kila kijana atakabidhiwa greenhouse yake, iwe ndio biashara yake, aiendeshe kwa miezi 12. Na kama ataiendesha vyema, huyu kijana atapewa mtaji wa kuanzia biashara yake baada ya miezi 12 popote anapotaka kuishi Tanzania. Halmashauri nyingi nchini ziko tayari kuwapokea hawa vijana na ziko tayari kutenga maeneo maalum kwa ajili ya hawa vijana. Kwa hiyo kijana atapata mtaji wa kuanzia, atajengewa kama niyo greenhouse amejifunza, atajengewa greenhouse kwenye eneo ambalo anataka kuishi kwenye nchi yetu. Mtaji wa kuanzia milioni 10 20, na kuanzia hapa ataunganishwa na benki, atadhaminiwa, atakuwa tayari ameingia kwenye uzalishaji na ameingia kwenye ajira ya uzalishaji, amekuwa mjasiriamali na huenda naye akaajiri vijana wenzake katika mradi wake. Tunaanza na vijana 100 na kule Kongwa kituo cha TALIRI tunaanza na mradi wa kunenepesha mbuzi. Mbuzi kwa kuanzia mbuzi 1000, Kijana mmoja anaweza kupewa mbuzi 100 anenepeshe, ndani ya miezi 3 ameshawauza, azungushe hiyo biashara ya kunenepesha mbuzi. Tunafundisha ufugaji wa kisasa, na wakifanikiwa vile vile baada ya miezi 12 wakishafuzu, vile vile wanasaidiwa kujengewa eneo lao la ufugaji popote Tanzania wanapotaka kuishi. Kwa hiyo hivyo vituo atamizi vimeanza, tutavipanua mwakani, tutaweka na viwanda vidogo vidogo vya kusindika mazao ya kilimo, ufugaji wa samaki. Kwa hiyo tumeanzisha vituo atamizi, hizi incubation centers kwa ajili ya vijana, tukilenga hasa tatizo la vijana kujiajiri kwenye kilimo. Labda niendelee na kuelezea jinsi ambavyo tumewapata vijana wanaoingia kwenye vituo atamizi. Tumetangaza kwenye magazeti, tumetangaza kwenye tovuti, kwenye social media, Facebook, Instagram. Vijana wanapenda kutembelea mitandao ya jamii. Tukapokea maombi mengi sana. Kwa hiyo tukishirikiana na Chuo Kikuu cha Sokoine na taasisi ya SUGECO ambao wao ni wataalamu wa kuangalia mambo ya ujasiriamali kwenye vijana, wameweza wakachambua vijana ambao wana sifa za ujasiriamali, kwa sababu pamoja na kwamba tuna vijana wengi ambao hawana ajira, sio wote ambao ni wajasiriamali. Wengine wito wao ni kuwa wahandisi, wengine walimu, wengine kutoa huduma nyingine mbalimbali, wengine madaktari. Kwa hiyo kuna wale ambao ni wajasiriamali. Kwa kawaida inatakiwa wabaini tangu mwanzo kwamba huyu ana sifa za ujasiriamali. Kwa hiyo tumetumia wataalamu, tukawachambua, tukawatafuta wale ambao wana sifa za ujasiriamali na wakaingia kwenye mafunzo maalum ya wiki 2 ya ujasiriamali, na pale tena wakachujwa tena wakapatikana wale ambao kweli ni wajasiriamali. Hao ndio ambao wameweza kuingia kwenye vituo atamizi.
PASS ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. PASS ni moja ya mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambao unaratibiwa na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. PASS inalenga zaidi kuwawezesha Watanzania ili waweze kujiajiri kwenye kilimo.
PASS haitoi cash, PASS haikopeshi. Labda niseme tu PASS utakopa kwenye mabenki yote, mabenki yetu haya ya biashara ambayo wanakopesha, ambao kuna mabenki ambayo tumeingia makubaliano maalum kwamba watawakopesha wakulima, wafugaji na wavuvi. Na kupitia hizo benki tunaweza tukawadhamini wakulima. Na kwa hiyo mikopo itatolewa na mabenki kama kawaida katika taratibu za kibenki. Sisi tunaondoa ile changamoto ya kuweza kufikia hiyo mikopo ambayo iko kwenye mabenki. Changamoto ya kwanza ilikuwa kwanza unakuta maofisa wa benki na hawa wakulima kwanza hawawezi kuzungumza. Wale wasomi sana hawa hata kusoma wengine hawajui hata kuandika, maombi yenyewe yanaandikweje, hawezi. Lakini biashara ipo, wanafuga mifugo ipo, wanalima, mashamba yapo, uzalishaji upo, biashara ipo, lakini hawezi kuzungumza hii biashara. Kwa hiyo tuna bridge your gap, wazungumze. Lakini mkulima yule hawezi kuandika andiko la kibiashara ambayo inakidhi vigezo vya benki mpaka kuishawishi benki kutoa fedha. Hilo pia ni tatizo. Kwa hiyo hiyo pia tunasaidia. Tunaandika hilo andiko. Hata likishaandikwa hilo andiko, baada ya benki kuridhika kwamba biashara kweli ni nzuri, inakuja tatizo lingine, dhamana hamna au haitoshi au haikidhi. Kwa hiyo tunajazilizia dhamana pale. Sisi nia yetu ni kuzisukuma benki hizi, benki za biashara zikopeshe kwenye kilimo, hata pale ambapo wanasita, wanaona kwamba kuna hatari, risk. Tunaondoa ile risk kwa kutoa ile dhamana ili waweze kuingia. Na tumezishawishi kwa kweli, benki zimeongeza mikopo sana kwenye sekta hii. Kwa hiyo ieleweke kwamba PASS haitoi mikopo ya aina yote. Mikopo inatolewa na mabenki, lakini sisi tunawezesha hii mikopo kupatikana.
Mheshimiwa Rais wa Tanzania amesisitiza anataka Tanzania iwe ya viwanda na kufikia uchumi wa kati ifikapo 2025.
PASS pia imeliona hilo na inasaidia kudhamini wanaoanzisha viwanda.
Kwa hiyo tumedhamini mikopo mingi vile vile katika uanzishaji wa viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo. Sisi hasa tunaangalia viwanda vinavyochakata mazao ya kilimo na tunataka kuviunganisha hivi viwanda na wakulima, kwa sababu viwanda hivi vinavyoanzishwa ni soko. Mkulima anapata soko, soko ni kiwanda. Kwa hiyo tunawawezesha viwanda ili biashara ya wakulima kupata soko ichangamke na waweze kurudi shambani. Kwa jinsi ambavyo tunaona Tanzania inaanza kupiga hatua kwenye kilimo. Unaanza kuona kwamba tunaanza kuachana na kilimo cha mazoea. Kilimo kwa kweli ni sayansi na wakulima wetu wengi wameanza kuelewa. Nikitoa tu mfano, kule Iringa kuna mashamba ya wawekezaji kutoka nje ambao wana mitaji, sio wana mitaji, wana elimu, wana maarifa ya kisayansi ya kilimo. Kuna mwekezaji ana shamba la mahindi ambayo anategemea mvua kama wakulima wetu walivyo, lakini anapata mapato, yield, ile tija anayopata kwenye mahindi yake ni mara 10 kuliko wakulima wetu. Sasa wakulima wamezunguka mashamba hayo na wanajifunza, na kilichogunduliwa katika eneo lile ni kwamba aina ya udongo uliopo pale una very high acidity, sijui kwa Kiswahili nini acidity, ambayo inahitaji kuwa kutibiwa ule udongo kwa kuwekewa chokaa lime. Na wakulima wameanza kutumia ushauri wa kitaalamu, wameweza kutumia lime wakarekebisha ile hali ya acidity kwenye udongo, wakatumia mbolea na mbegu kama wanavyoshauri wataalamu, wakapanda kwa wakati na mavuno yao yameongezeka mara 5 zaidi. Kwa hiyo tunaanza kulima kwa kuangalia ushauri wa kitaalamu, kwa kutumia zana za kisasa, na tumeanza kuona kwamba kilimo cha umwagiliaji kinaanza kushika kasi. Wawekezaji wengi hasa wazao wanaanza kuwekeza kwenye teknolojia za umwagiliaji. Kuna teknolojia za drip irrigation, kuna zingine za center pivot irrigation. Uwekezaji unafanyika sasa hivi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ukiona kwamba mashamba ya namna hiyo watu wanaanza kuwekeza. Na tatizo kubwa ambalo inabidi tuendelee kulishughulikia ni tatizo la masoko. Bado tuna tatizo la masoko, na hilo pia linatokana na ukosefu wa njia bora za kuhifadhi mazao baada ya kuvuna, post harvest losses. Bado hatuna miundombinu ya kutunza mazao, yani maghala ya kutunza mazao yasiharibike baada ya kuvuna. Hili ni eneo ambalo tunahitaji kuwekeza sana, lakini tunapiga hatua kama nchi, lakini changamoto zipo, na tunavyokabiliana na hizi changamoto tutaendelea kuzidi kupiga hatua.
Mtazamaji, ni matumaini yangu umeelewa vizuri shughuli za PASS katika kumkomboa mkulima wa Kitanzania. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.